Katibu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, Sheikh Ponda Issa Ponda, tuko naye leo, amekubali kukaa na sisi kwenye exclusive kubwa kuliko kabisa ya Icon TV. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu, kibofya utakuwa umeshakuwa na familia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Hali yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
By the way, tumefurahi kukuona, muda mrefu hatujaonana.
Ndio.
Nakumbuka tangu mwaka jana kipindi kile corona ndio imeanza anza, tukapata nafasi pia ya kuzungumza na wewe.
Ndio.
Kwanza unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri.
Naam.
Afya yangu ni nzuri.
Ndio.
Na katika kipindi hiki tunajaribu kuwa uangalifu kidogo kwenye masuala ya tatizo hili kubwa lilopo.
Naam.
Kiasi kwamba hata hapa nimefanya interview na wewe kwa sababu sikuweka nani kwa sababu wewe mwenzangu umevaa.
Of course, na distance pia tunayo.
Lakini vinginevyo ya kwangu ya kwangu pia distance yetu pia inatosheleza maana yake.
Naam.
Yeah.
Na tukiachana na hayo, Sheikh Ponda, nakumbuka uchaguzi wa Oktoba 28 mwaka jana tulikushuhudia kwenye jukwaa la kampeni la mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Ndio.
Natamani kufahamu nini kilikusukuma zaidi kama shehe, kama kiongozi pia wa masuala ya dini, nini kilikusukuma sasa ukasema sasa ni wakati wa mimi kusimama kwenye jukwaa na kumnadi huyo mtu sasa hivi?
Unajua masuala ya siasa ni jambo ambalo jamii kwa ujumla inashiriki. Jamii inashiriki na kuna kanuni. Sasa kimsingi kwamba kila mwanajamii anaruhusiwa kushiriki.
Ndio.
Almuhimu ni kwamba unafuata zile kanuni zilizokuwepo. Sasa katika ushiriki kuna level tofauti kidogo. Yaani mtu unaweza ukaamua kwamba shiriki katika level hii, katika level hii kulingana na ile hali ilivyo. Kwa mimi nilishiriki kama vile ambavyo panaweza kushiriki mtu mwingine yote yule, na nilifuata zile taratibu zote. Na kwenye siasa kuna mielekeo mingi na matakwa mengi ambayo yanaruhusiwa katika sheria. Kwa hivyo mtu yale matakwa yako ambayo unaamini kwamba haya ndiyo nafikiria mimi kwamba ni mazuri, unaruhusiwa kusimama na ukayasema kwa watu na ukawashawishi watu wengine. Kwa hivyo nilitumia zile fursa ambazo ni zilizopo na nikaweza kusimama kwenye jukwaa kuzungumza ile siasa ambayo nilikuwa naamini kwamba ni nzuri.
Ndio. Mtu ambaye ulisimama pia kumwombea kura kwa Tanzania, Tundu Lissu, hakufanikiwa kupata hiyo nafasi. Ulijutia kwa nini ulisimama kwenye jukwaa na kumnadi?
Hapana, kwa sababu kwenye kule kwenye kwanza niseme kitu kimoja kwamba lengo la kusimama kwenye politics ni sisi tuliunganisha nguvu zetu katika ile fikra kwamba tunahitaji labda pengine mabadiliko fulani. Unaona? Sasa swala la kujuta kwamba hakupata au amepata, si ndio? Si hilo ni kitu ambacho huwezi ukasema kwamba haiwezekani ukajuta, kwa sababu si ulikuwa unataka upate. Na kile kitu hukupata. Lazima utajihisi kwamba hukufanikiwa. Kwa hivyo kimsingi lazima mguso utakuwa namna hiyo katika maisha yale ya kawaida.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.